Lakini kwa kweli tunampongeza sana mama yetu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa na ujasiri na kumtanguliza Mungu mbele na kuunganisha watoto wake pamoja na changamoto, pamoja na shida zingine zote, wameendelea kusimama hadi hapa walipofika. Ni uwekezaji mkubwa. Kama serikali tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa uwekezaji huu, na kwa kweli tutaendelea kuwaunga mkono. Nimeahidi hapa kwamba masuala ya kiulinzi na usalama tutaendelea kuimarisha kwenye maeneo haya ili wageni wa ndani na wa nje wanapokuja waendelee kuwa salama. Lakini pia tuna changamoto za kimiundombinu ya barabara, tumelichukua hilo na tutahakikisha tunalisimamia. Lakini pia masuala ya umeme, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, sasa hivi Kinondoni hatuna mgao wa umeme, kwa umeme uko stable, na kwamba tutaendelea kuwaelekeza wenzetu wa TANESCO kuhakikisha kwenye eneo kama hili ambalo tuna ajira, tuna mapato, tuna uchumi unakuwa kupitia hapa, basi waendelee kutupia macho ili pasiwepo na shida za umeme katika ya hapa na pale isiwepo, sambamba na wenzetu wa DAWASA pamoja na taasisi zingine. Tukiimarisha hizo, maana yake kwamba wenzetu hawa wataendelea kuwa na nguvu ya kupata wateja wengi na hivyo wataendelea kukua. Na hata 2027 tunafahamu nchi yetu itakuwa ni mwenyeji wa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo hoteli kama hii tuna imani itakuwa ni sehemu nzuri ya wageni wengi, pengine kutakuwa na timu moja mbili hivi za kutoka nje zitaweka kambi hapa. Kwa hiyo tunaendelea kumtia moyo yeye na familia ili waendelee kuimarisha uwekezaji huu ili uendelee kuleta tija kwa wana Kinondoni na Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Naitwa Haika Lawere, ni mkurugenzi mwendeshaji wa Mbezi Garden Hotel, na mimi ni kizazi cha pili cha biashara hii. Kama ulivyosikia, walianza wazazi wangu, baba akafariki bahati mbaya, mama bado yupo, lakini yeye amestaafu, ila anafanya tu kazi kama kutusaidia. Kwa hiyo kwa kweli nimepata heshima kubwa kupata wageni hawa rasmi wote, kupata wageni mashuhuri na watu kutoka kwenye taasisi mbalimbali za umma, za serikali, za binafsi, na watu tu ambao ni VIP tunaitaga tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kweli kwangu nimejisikia kuheshimika sana. Unapokuwa na kitu chako, jambo lako, kupata watu ambao pia wana nafasi kubwa kwenye maeneo mbalimbali ni jambo la furaha sana sana sana, na wakaja na wakafurahi na wakaonyesha kwamba wana appreciate what you have done and your achievements.
Achievement. Tunaona ma MC hawa wanaeleza the way kumbi hii ilivyowatoa kimaisha zaidi. Labda ulishuhudia matendo hayo na vitu kama hivyo?
Kwa wa MC wengi wamekuja hapa tangia miaka ya 97, kuna MC mpaka 98, 99, na ukumbi ndio ulikuwa maarufu. Kwa hiyo wao kabisa unaona kwamba uchumi au maisha yao pia kwa sehemu yalichangiwa na uwepo wao Mbezi Garden, yani kwa kuwepo kwa Mbezi Garden. Na kwa jinsi hiyo tunaona kwamba Mbezi Garden imekuwa na mchango mkubwa kwenye kuendeleza uchumi na kipato cha washereheshaji tunawaita. Na mpaka leo hii kuna MC wengi tu ambao it's like somehow Mbezi Garden, yani wakipeleka sherehe pale inakuwa nzuri na sometimes wanalipwa zaidi kwa kuleta Mbezi Garden. Kwa hiyo ni ukumbi wetu umekuwa ni sehemu ambayo tangia kipindi hicho, by the way, miaka ya 97 mpaka 2002 ulikuwa ndio ukumbi maarufu. Actually ulikuwa ni ukumbi kama moja au mbili tu maarufu eneo hili, na wenyewe ulikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo tunaona kwamba ukumbi wetu ulishika kasi kipindi hicho. Bahati mbaya tukachelewa kubadilisha haraka kuwa mzuri, tukawa tumepitwa, lakini tulivyokuja kujenga tena jina likarudi tena upya. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi sana kuwa tena sehemu ya jumuiya hii na kuwa sehemu ya ukumbi ambao una hadhi tena. Na tunaona sherehe ya leo kwa wale ambao wataweza kuiona hapa kwenye mtandao kwamba imetaradadi tunaita. Imependeza na ina watu ambao wamekuja wamefurahi. Na kila mtu anafurahia pia, wanafurahia safari yetu. Na watu tumetaka sana watu wajifunze. Naona hata slogan inasema kwamba create legacy and pass it on. Kwamba tengeneza ukuu au tengeneza heshima alafu ipeleke kwa kizazi kinachofuata. Mitandao imesaidia kwa sababu zamani ulikuwa ukitaka kufanya biashara, kufanya matangazo lazima utumie TV au radio au magazeti ambazo zilikuwa very expensive. Lakini ujio wa digital media umesaidia sana, imekuwa ni platform ambayo unaweza ukafikia watu wengi sana ambao wewe hujui, lakini unapata taarifa zako. Mimi naweza nikatengeneza posti moja ikaangaliwa na watu 500,000, milioni 1, milioni 2. Mimi kuna posti niangalia mpaka na watu milioni 10. Posti moja tu nimeposti. Sasa unajiuliza kipindi hicho ungepata wapi hiyo nafasi? Yaani ungepata wapi hiyo jukwaa la kupeleka kitu ambacho kinaenda kwa watu milioni 5, milioni 2? Yaani mimi ni kawaida yani kutengeneza yani just in a post ikaenda. Kwa hiyo digital media imerahisisha sana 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 marketing sana. Na unapofanya marketing ikafika mbali, kuna watu ambao wanatani wanaangalia wana ignore, lakini kuna watu ambao wanatani into customers. Sasa sisi tunapata wateja wetu wengi, actually 90% au 99 wateja wangu naweza nikasema ni wa kutumia kwenye mitandao.
So labda ni miaka 30 hii mmesherekea, labda kuna alternative ya kufungua mradi mwingine kwa sababu hapa mmeshazalisha ajira kwa watu tayari.
Basically tumeshafungua kwa sababu sasa hivi ninavyoongea na wewe tayari mwaka jana, mwaka juzi tulijenga ukumbi mpya unaitwa Silver, sio tulijenga, tulinunua ukumbi unaitwa Silver Star Hall ambao ni zao la Mbezi Garden. Kwa hiyo Mbezi Garden tayari imeshazaa ukumbi mwingine ambao ni watu 1000 na huko pa Mbezi Beach Makonde, njia ya kwenda NSSF Road. Kwa hiyo tayari tumeshaanza na tuna plan ya kununua kumbi zingine, kununua majengo mengine, kununua nyumba zingine za biashara.
Ongea na mfanyabiashara usiku huu anaokutazama ambaye pengine yeye amekata tamaa akaona hawezi, una nini la kumwambia kutokana na mafanikio ya Mbezi Beach?
Mimi niwaambia kwamba biashara kuna wakati unachelewa, kuna wakati unakwama, na kuna wakati unakuwa una madeni makubwa, na kuna wakati unasimama. Yani kama vile maisha sasa kupita miaka 4, 5, 6 umesimama. Yani hayaendi kwa sababu una madeni makubwa, una malimbikizo makubwa, au kuna matatizo tu yametokea, una depression, umechanganyikiwa na mambo mbalimbali. Bado mtu usikate tamaa. Yani bora hata kama una madeni makubwa, lipo polepole yatakwisha. Kama una matatizo, endelea kufanya polepole hata kama utengenezi faida, lakini usifunge biashara. Na kama una biashara ile haifai, unaweza ukafunga hii ukafungua nyingine, lakini cha muhimu kwenye biashara usikate tamaa. Yani endelea kushikilia pale pale. Kuchelewa kupo kama nilivyosema, na kuonewa kupo, na kuna wakati unajikuta una madeni makubwa sana kibiashara, lakini bado usipokata tamaa unakwenda. Sisi kiukweli mimi mwenyewe nashangaa tumefikaje leo, kwa sababu kuna wakati tulikwama sana miaka karibia 7, kuna wakati hatuendi mbele, hakuna faida kwenye biashara, hakuna maendeleo, watu wameshafanya uwekezaji mkubwa, sisi hatuna chochote kile.
Pengine ukimtaja Mungu leo, ana mchango gani mkubwa katika safari yako?
Namba moja, yani Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndo amekuwa ndo anatupa nguvu, anatutia moyo. Nikisoma maandiko mengi mengi anasema kwamba Mungu anatuwazia mema na sio mabaya. Unaona, yeye ndio anatutia nguvu za kupata utajiri, na utajiri na heshima huko mikononi mwake na maisha marefu. Kwa hiyo ukishakumbuka yote haya unabakia kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu anakupa hiyo neema na hiyo nguvu na hiyo stamina ya kuendelea. Ukiamini kwamba lile neno litasimama, kwamba wewe ni kichwa sio mkia, na kwamba sisi tutakuwa hodari na sio watu wadhaifu. Kwa hiyo unabaki unasimama na ahadi za Mungu. Ukisimama na ahadi za Mungu kweli, unamwona Mungu akikutetea na akikutendea.